Tanzania ni yetu, amani kwanza. Sitapenda kurudia yale ambayo yamezungumzwa. Naitwa Mchungaji Kristo Sila Petro Elia Karata, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kuwaalika ninyi nyote katika matembezi haya ya amani na maridhiano pamoja na mheshimiwa kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Waziri Mkuu atashiriki katika matembezi haya, bila kumsahau Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete naye atashiriki, na kuna wengine wengi ambao watashiriki, sitaweza kuwataja. Katika huu mkoa wa Dar es Salaam ambao ninauongoza kama mwenyekiti, tuna wilaya karibuni 5, na hawa wamethibitisha kushiriki kwa kishindo. Kwa hiyo ninategemea kwamba wale wenye viti na wengine hapa kwenye hii press conference wananiangalia hapa, wananiona, jukumu hili ni la kwenu kuhakikisha mnaleta washiriki wa kutosha ili kupamba matembezi haya. Nipende kusema jambo moja kwamba matembezi haya ni muhimu kwetu sisi, na huu ni mwanzo wa ubunifu kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali tulizonazo katika nchi yetu kudumisha amani. Bila kuwa na uchumi imara, bila kuwa na amani, huwezi kuwa na furaha inayotoka ndani ya moyo wako. Lakini sisi inawezekana tunajinyima wenyewe. Tuna rasilimali za kutosha kama mlivyosikia mwenyekiti wa idara hii alivyozungumza, kuna makampuni ya madini ambayo yatashiriki katika kuchangia matembezi haya. Na ukiulizwa katika Afrika, nchi ambayo ina madini mengi ni Tanzania. Na ukiweza kuulizwa pia kwamba ni nchi ipi ambayo ina mito mingi ni Tanzania. Milima, misitu, mabonde, tunaweza kuzalisha vyakula mbalimbali ni Tanzania. Hali ya hewa nzuri ni Tanzania. Kwa hiyo sisi tuna kila kitu. Tunahamasisha jamii ya Watanzania kuhakikisha kwamba hatukubali aina yoyote ya kuchonganishwa. Hatukubali. Na ndio maana tumeweza kudumu kwa amani mpaka sasa hivi. Na inawezekana hata katika Afrika Mashariki, nchi ambayo imebaki bila msukosuko ni Tanzania. Na wana hamu kweli kutaka kuona kwamba Tanzania inakuwa na msukosuko. Na inshallah Mungu yupo pamoja nasi. Hakika nawaambia wale wenye hamu ya kutaka kuona kwamba kunakuwa na chokochoko. Nilisikia neno moja, sijui ni hasidi, sijui ni husuda. Kuna watu wana roho za ajabu sana. Hawaoni hamu, yani hamu yao wanataka kuona kwamba kuna aina ya chokochoko. Hivi chokochoko inasaidia nini? Tunaishi kwa amani. Hapo unavyoona hapa wako mashehe, wako maaskofu, na maaskofu wamethibitisha kwamba watashiriki. Sasa shughuli hiyo sio ndogo. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo yatakuwa katika mfuatano wa kuhakikisha tunafanya ubunifu JMAT Tanzania taifa. Tunafanya ubunifu kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii na kushirikiana nao katika kutatua matatizo mbalimbali. Mengine ni ya kisaikolojia tu, mengine ni kukosa haki tu mahali fulani. Basi JMAT itashiriki katika kuweka maridhiano haya, kuona kwamba kila mwananchi wa Tanzania anafurahi, anaishi kwa amani katika nchi yake kwa maridhiano, Kujadiliana bila kuleta fujo. Hoja, unapokuwa na hoja yako na mwenzako anapokuwa na hoja, akikuzidi unatulia, unatafuta kesho utazungumza nini ili kusudi muweze kukaa sawa sawa katika mahojiano. Na asili moja kubwa hata katika Biblia imeelezwa. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu kile cha Isaya, Nabii Isaya anasema, Mungu anasema hivi, na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hakuna mahali ambapo Mungu ameruhusu ngumi katika mahojiano. Hakuna. Iliyobaki tu ni kuhojiana, unaeleza mambo yako, unapata haki yako. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba siku zimebaki chache. Kwa wale ambao watashindwa, hata kama wako mbali, lakini wanaweza kuchangia, basi zile namba zimeshawasilishwa kwetu. Unaweza kutumia namba zile katika kuhakikisha kwamba unapata sehemu ya kuweka mchango wako. Mashehe, hata kama hutashiriki, tutakuletea huko huko msikitini t-shirt unazozitaka ni ngapi kabla ya siku hiyo. Hata kama hutashiriki, lakini ukivaa mnakuwa umeshiriki. Wachungaji, maaskofu, hata kama mtashindwa kufika kule kule mlipo, kwa sababu siku ni chache, tutatawanyika kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mmoja. Nitumie nafasi hii pia, si vibaya tukitaja, kwa sababu na mimi ni mchungaji, nikitaja wachungaji wachache ambao wameonyesha nia ya kushiriki. Msisituke huko mliko, mchungaji Dr. Eliona Kimaro wa Kijitonyama, tumeona mchango wako katika JMAT na tumeshiriki hapa mkoa wa Dar es Salaam, tumekuona jinsi ambavyo umeshiriki, na wewe ushiriki kwenye matembezi haya. Mchungaji Wilbord Mastai wa Kimara, na wewe tumekuona mchango wako katika JMAT. Ushiriki hata kama utashiriki, sijui ikiwezekana kama hatashiriki, lakini akituma mwakilishi akitaja lile jina, basi ile medali itaenda kwa yule ambaye anahusika. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni kwamba mashehe, hata kama hamtashiriki, tutawafikishia. Kila mmoja tutampelekea t-shirt zake. Kama ni 5, kama ni 10, kama ni 100, tutakupelekea. Sisi hatutajali kwamba umefika au kufika, tutakupelekea. Na pengine inawezekana hata walioko hapa siku hii ya leo watachukua t-shirt zao. Hakuna kungoja. Leo ni siku gani? Leo Jumatatu. Tuna siku chache zilizobaki. Ninawashukuru sana ndugu zangu waandishi, watumishi katika tasnia hii ya habari. Mnafanya jambo moja kubwa katika nchi yetu. Basi tushirikiane pamoja kudumisha amani katika nchi yetu. Vyombo vihusike katika kupeleka habari njema kwa watu wote ili tuishi kwa amani tukimtukuza Mungu wetu. Asanteni sana.